Mada ndogo ndani ya kichwa chetu kikuu ambayo inasema umepewa uwezo wa kutawala na kumiliki. Umepewa uwezo wa kutawala na kumiliki. Ni muhimu sana ujue kwamba baada ya Mungu kukuumba amekupa uwezo wa kutawala na kumiliki. Lakini nikuulize, kuna chochote unachomiliki? Kuna chochote unachokitawala? Kuna chochote ambacho kinafanyika kwa amri yako? Kuna chochote unachokimiliki? Kuna watu wengine ukiwauliza unamiliki nini, atasema namiliki simu. Ana simu tu. Unamiliki nini? Simu na nguo anazovaa. Mungu amekusudia umiliki na kutawala. Kutawala kwa maana ya management and leadership. Inakuwa chini yako, lakini pia unaiongoza. Kumiliki kinakuwa cha kwako, cha kwako. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 ni mlango ambao tumeusoma mara nyingi katika vipindi vyetu hapa, na napenda kurudia tena. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Na ukitaka kujua kusudi la wewe kuwepo duniani, unaweza kuelewa kwa nini upo. Alafu unaendelea sasa vitabu vingine, vile vitabu vinakujengea uwezo wa kusudi la kuwepo kwako. Mwanzo 1 mlango wa 26 mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Walimu wa Kiswahili bila shaka mpo. Biblia inasema na tumfanye mtu alafu wakatawale. Na tumfanye mtu alafu wakatawale. Labda ni Biblia ya kwangu, rudia tusome pamoja. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mtu ni nani? Sizungumzi ile definition ambayo unaifahamu ya kwamba ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili, hiyo najua unaifahamu. Lakini mtu ni nani anayezungumzwa hapa? Kumbe mtu sio mtu kama hakuna mwanaume na mwanamke. Ndio maana wanazungumza wakatawale. Na ndio maana ukienda Mwanzo, ukiendelea mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na huyo mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Unaona hicho Kiswahili kilivyokaa hapo. Mungu akaumba mtu. Mimi ninajua unafahamu ile definition ya mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Lakini sasa hapa Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake akaumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Agenda ya Mungu ilikuwa kuumba mtu, lakini ndani ya mtu akajikuta anachomoza mwanaume na mwanamke. Bwana asifiwe. Nataka tuende pamoja ili tunapozungumza mambo ambayo tutazungumza pale mbele, sio ukafikiri ni mambo ya wanaume tu au ni ya wanawake tu. Anayeitwa mtu, Mungu anapotazama kwamba sasa nimekamilisha mtu, anaona Mstari wa 27, kwa sura yake alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu ukirudi mstari wa 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu wakatawale. Mtu ni nani? Ndio maana sasa sifundishi habari ya ndoa, kuoa na kuolewa, lakini mtu anakuwa mtu lini? Mungu anapotazama mtu anaangalia kuna mwanaume, kuna mwanamke, huyo ni mtu. Usijisikie vibaya kama uliwahi kuoa, kuolewa alafu ukafiwa. Mungu anajua alifanya nini, lakini plani ya Mungu ni kwamba mtu kama mtu. Ndio maana unashangaa mtu ana miaka 40 hataki kuoa, alafu mwingine anachumbiwa ni msichana, yeye kazi yake kuchagua, huyu hajaja na benzi, huyu hajaja na hiki, huyu hajaja na hiki. Unachelewa kuiweka ile sura ya Mungu pamoja. Labda itokee tu kwamba Mungu hajakuletea, ana makusudi. Mungu anasema, Paulo anasema kuna watu wameitwa hivyo kwa makusudi. Lakini niliwaambia habari wakati fulani hapa kwenye Evening Glory. Kuna mtu mmoja kijijini kwetu, niliwaambia alikuwa anaitwa Mwanafuraha. Yeye alikuwa anachagua kila wanaokuja, chagua chagua chagua. Matokeo yake aliachwa nyumbani kwao jumla, mpaka kazeekea nyumbani kwao. Lakini Mungu alipoumba mtu kwa mfano wake, huyo mtu alikuwa ni mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mwanaume na mwanamke ni sawasawa na mtu, sio watu, ni mtu. Na huyu mtu aliyebarikiwa sasa akisambaa huku, kuna kipande kinaitwa mwanamke, kuna kipande kinaitwa mwanaume. Na vipande vyote hivi vya mtu, nitumie neno hili vipande, vipande vyote hivi vimebarikiwa. Lakini Mungu anapotazama dunia yenye mwanaume na mwanamke, anasema naona dunia yenye mtu. Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Nitaka tuondoke pamoja na uelewa wa pamoja wa mtu ni nani. Kwa hiyo wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, uko ndani ya huyo anayeitwa mtu. Huyo mtu anasambaratikaje sio ishu kubwa, lakini ninachokijua mwanaume na mwanamke ndio wanaitwa mtu. Sasa unaweza ukasema terminology ya watu imetoka wapi? Mimi sijui, lakini toka uumbaji mwanaume na mwanamke waliitwa mtu. Labda maboresho ya lugha yalipokuja ndio ikaja mambo ya watu, lakini chapter ya kwanza, sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inasema Mungu aliumba mtu ambaye kuna mwanaume na kuna mwanamke, akawaita mtu. Na hata alipowabarikia, aliwabarikia wakiwa hivyo, mwanamume na mwanamke wakiwa mtu. Mstari wa 27, nimekuambia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. 38, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu. Sasa nisiendelee hapo, lakini kuna vitu vimetajwa pale tena, ungeviandika andika, alafu nitasemea kila kimoja, utaona maana yake, umuhimu wake. Samaki, cha kwanza kimetajwa samaki, cha pili kimetajwa ndege, cha tatu wanyama, cha nne nchi yote, cha tano kila kitambaacho. Mungu alipomaliza kuumba mtu kwa mfano wake, Kama uko kwenye mpango wa Mungu au hauko kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba ama utawale samaki, ama utawale ndege, ama utawale wanyama, ama utawale nchi yote. Utawale, tafsiri zake nimezichukua kama tano. Kuna tafsiri tano, ziko nyingi, lakini nimezichukua tano. Mwanadamu anapoambiwa akatawale samaki, akatawale wanyama, akatawale ndege, akatawale nchi, akatawale kila kitambaacho. Tafsiri ya kwanza ya kutawala, kwanza nikupe neno la Kiingereza kama unapenda Kiingereza. Dominion. Dominion ndio neno la Kiingereza. Kwa hiyo mwanadamu ameambiwa, wakaambiwa let them have dominion over fish, birds, animals, wakataja wale wote. Akatawale. Sasa hili neno dominion au akatawale lina maana nyingi, nimechukua tano tu. Maana ya kwanza, awe na mamlaka. Kwa hiyo awe na mamlaka juu ya samaki, ndege, wanyama, nchi yote, kila kitambaacho. Awe na mamlaka. Hiyo maana ya kwanza, wakatawale. Nikuulize, katikati ya samaki na ndege na wanyama na nchi na kila kitambaacho, una mamlaka juu ya chochote kile? Na labda kabla sijakutajia maana ya pili ya utawala, tunapozungumza habari ya nchi yote haimaanishi Tanzania wala haimaanishi Kenya wala haimaanishi Rwanda. Nchi ni ardhi. Ardhi ndilo neno la Kiebrania ambalo original limeandikwa mule. Kwa hiyo akatawale ardhi, maana yake ukiwa Uingereza kule kuna ardhi, na ardhi ndio viwanja vya kufanyia kazi. Wale wataalamu wa uchumi wanafahamu moja ya factors muhimu sana za uzalishaji ni pamoja na ardhi, land, ardhi. Kwa hiyo ardhi ni viwanja muhimu vya uzalishaji. Kama ni duka utaliweka kwenye ardhi. Nani anaweka duka angani? Kama ni ofisi utaiweka kwenye ardhi. Kama ni shamba utaliweka kwenye ardhi. Chochote unachokifanya kinawekwa kwenye ardhi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kutawala nchi, usije ukaanza kugombana kwamba sasa nataka kuwa rais wa nchi. Hakuwa anazungumza hayo. Anazungumza habari ya kutawala ardhi, habari ya kumanage kipande cha ardhi unachopewa ili ukitumie kuzalisha shamba, bustani, nyumba ya kwako ya kuishi, nyumba ya kwako ya biashara. Haikai angani, inakaa kwenye ardhi. Kwa tunapozungumza habari ya nchi, mara nyingi ni ardhi. Ni mara chache nchi imekuwa ikitajwa kama Tanzania au kama taifa. Kwa hiyo nimekuambia wakatawale, dominion. Maana ya kwanza, uwe na mamlaka. Kwa hiyo huyu Adamu na Hawa au na Eva walipotengenezwa, mwanadamu, mwanamume na mwanamke, akaambiwa utakuwa na mamlaka juu ya hao wanyama na kadhalika. Maana ya pili, adhibiti, uwe na uwezo wa kudhibiti, Bwana, utalielewa tu linavyokuwa. Simaanishi lordship kwamba lazima lord awe mwanaume. Hata hivyo, aliyeumbwa mtu ni mwanamume na mwanamke, wote kwa pamoja wamepewa lordship. Lakini maana ya nne, leadership. Kuna lordship na leadership, uongozi. Akaongoze, akawe na uwezo wa kutoa maongozi juu ya samaki, juu ya ndege, juu ya wanyama, juu ya ardhi, juu ya kila kitambaacho. Kwa maana ya kwamba formula ya huko duniani kwa kila kiumbe itatengenezwa na mtu. Ndio maana kuna sheria ya mazingira, sheria ya wanyamapori. Ile sheria ya wanyamapori haijawahi kutungwa na tembo, ilitungwa na mtu. Tunakwenda pamoja, wana wa Mungu. Kuna mahali tunasogea, tutaelewana. Akawe na maongozi. Umewahi kuona wakati fulani nyavu zinakamatwa, zinachomwa za kuvulia samaki? Kuna sheria inayotaka kwamba nyavu za kuvua samaki, samaki wavuliwe kwa namna fulani. Wakati fulani nikaona sijui kama ni kweli au namna gani, nikaona wamekuwa na rula, wakakamata samaki Dodoma, samaki ambao walikuwa wanaliwa na waheshimiwa. Cheche zikawaka. Usiombe kukamata samaki wa waheshimiwa, cheche zikawaka. Lakini kuna sheria ambayo inagavana samaki, na ile sheria haijatungwa na samaki, imetungwa na watu, maongozi, leadership. Lakini maana ya tano, kumiliki. Kumiliki, ownership, kumiliki. Kwa unaposema wakatawale, ana maana awe na mamlaka, adhibiti, awe bwana, awe kiongozi, au awe mmiliki. Huu ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwako ni kwamba uwe na mamlaka, udhibiti, uwe bwana, uwe kiongozi, utoe maongozi, lakini pia umiliki vitu vifuatavyo: samaki, ndege, wanyama, nchi yote na kila kitambaacho. Mimi nikuulize mpendwa, unamiliki nini katika haya tuliyoyataja? Kipi ambacho unasema kwa hakika hiki kiko chini yangu? Na si lazima umiliki vyote, maana kila mtu amegawiwa kwa namna ya kwake. Lakini ninakuuliza, je, unamiliki nini? Maana hivi vitu vya uchumi, hivi vitu vya kumiliki, sio lazima uende library uchukue yale mavitabu ya wachumi ndipo ujue. Lakini hivi vitu viko tangu kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini unakuta kuna wapendwa wengi leo hata ameshindwa hata kumiliki dagaa. Yaani hata dagaa, hata kikapu cha dagaa ili akimiliki, akiuze, kisababishe mabadiliko ya maisha yake, ameshindwa. Anasubiri serikali ije imsaidie, anasubiri kanisa lije limsaidie udiakonia. Mpango wa Mungu ni kumiliki samaki, ndege, wanyama, nchi, ardhi na kila kitambaacho. Ndiyo kusudi la Mungu. Na Mungu alipomaliza kutengeneza akasema, ninawabariki ninyi niliowaumba kwa sura yangu, sasa nendeni mkatawale. Inawezekana. Na mimi nikusihi katika jina la Bwana, wewe uliyeko hapa na wewe ambaye uko kwenye mtandao, ninaenda polepole ili uelewe hiki kitu. Kuna watu siku hizi ili waweze kumiliki wanadanganywa, wanaenda kwenye makongamano ya kupakwa mafuta kwa wingi, kukanyaga mafuta ili waweze kumiliki. Wanasema, unasikia tangazo linasema hili ni kongamano la kumiliki, haijawahi kutokea.
Akija akikukuta amekutengenezea mazingira ya kutawala, alafu unakaa vibaya vibaya, utakosana naye, utapita kila mahali. Ndio maana watu wamewekewa mikono mpaka sasa wanataka kuwa na kipara kama mimi, lakini cha kwangu sio cha mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fika mahali upate maarifa, ujue Mungu ana makusudi gani na wewe. Unajua tatizo ni kwamba unatembelea kusudi jingine badala ya kusudi lile ambalo Mungu ameliordain kwa ajili yako. Ukitembelea lile ambalo Mungu amelibariki kwa ajili yako, utatoka katika jina la Yesu. Kuna ardhi, nchi, kuna kitambaacho, kuna wanyama, kuna ndege, kuna samaki. Unamiliki nini? Wapendwa, Mungu wetu anataka kati ya vitu hivyo angalau tumiliki vimojawapo, tuwe na amri. Watu waje kwako waulize samaki bei gani? Watu waje kwako waulize nyumba ya kupanga bei gani? Waje kwako waulize kuku bei gani, ndio ndege hao. Waje kwako waulize dagaa bei gani, ndio samaki hao. Waje waulize, wengine wanakulaga nyoka, waje waulize nyoka bei gani. Tulienda mahali fulani, nyoka sio haramu, usiniangalie kama ninakosea, sijakosea. Nyoka sio haramu. Chochote kile ambacho hakimuui mtu kama chakula sio haramu. Nguruwe, nyoka, chura. Nimesoma mimi biology, niliwahi kumpasua chura dissection nikiwa form 6, na nina picha yangu moja ambayo kwenye ile dissection kit wakati nampasua chura nimeipiga, ninayo mpaka leo, naitunza sana, huwa naiangalia. Ukiangalia kale kanyama basi tu kazuri, anayeweza kula chale, si shida. Kanavutia. Ndio maana hata sigombani na wale wanaokula panya, wanaokula mbwa, acha wale. Hatuendi mbinguni kwa kula ng'ombe. Wala hakuna mtu atakosa mbingu kwa sababu alikula mbwa. Hakuna hiyo biashara. Kuna utani wa kikabila, acha utani wa kikabila uwe utani wa kikabila. Lakini kwa habari ya vyakula, Kristo alivitakasa vyakula vyote as long as hakikupi madhara tumboni. Bwana asifiwe. Sasa wewe mpendwa, watu waje waulize panya bei gani? Waulize. Unaweza ukashangaa nazungumza nini, lakini nazungumza ya kwamba kila kitambacho na kila mnyama tumeambiwa hawa tuna dominion, tuna utawala, tuna wamiliki. Ndio kusudi la Mungu, tumiliki. Yule Adamu wa kwanza ambaye na sisi tunatokana na yeye alikabidhiwa ama kumiliki samaki, akimaanisha wanyama wa baharini, ama ndege akimaanisha warukao, wanyama akimaanisha hawa wanaotembeaga huku ardhini, nchi yote akimaanisha ardhi ambayo ni viwanja vya kazi, viwanja vya uwekezaji wa kila namna, welding, sijui maduka, sijui vitu gani unaweza ukaweka juu ya ardhi, na kila kitambaacho ambacho nimekuambia pamoja na nyoka. Tulienda mahala fulani kwa Nairobi, mtu mmoja akatupeleka mahali kula, tukafika tukaona nyama zinachomwa. Of course hii tulikula za kwetu zile tunazokula, lakini tukaona nyoka ameokwa vizuri, anatoa.